Na Mwokozi wa maisha yako. That is the starting point. Ni lazima umkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuokoka sio dhehebu, kuokoka sio dini, kuokoka ni badiliko la ndani. Tunavuliwa utu wa zamani wa dhambi, tunavishwa utu upya, na unapovishwa utu upya, Bwana hakuachi hivi hivi. Maandiko yanasema anatupa na Roho wake anakaa ndani yetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 3 inamtaja kama Roho ya Mungu, sio Roho Mtakatifu. Inataja Roho ya Mungu, manake Roho ya Mungu inakuja kukaa ndani mwako. Haleluya! Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima umpe Yesu maisha yako. Sasa kuna vitu viwili vijana inatuchanganya. Unaweza ukampokea Yesu, ukamwamini Yesu, lakini usimtumainie. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Unaweza ukawa umeokoka, unasema mchungaji, mimi nimeokoka, lakini hujawahi kumtumaini Yesu.
Amen.
Ni kweli umeokoka na unaamini kweli Yesu yupo na atarudi tena, lakini hujawahi kukiri dhambi zako mbele yake. Ni kweli umezaliwa kwenye dhehebu kama mimi, lakini Yesu hayumo ndani mwako. Na kama yuko ndani mwako, umemwekea mipaka, umesema Yesu, hili unaweza, hili niachie, nitafanya mimi.